Familia kwa ujumla ipoje? Watu wengi wakatamani wafahamu Kidali Michambo ana watoto wangapi? Ameoa, ana mchumba ama ana mahusiano ambayo hayaeleweki mguu nje mguu ndani? Watu unajua sometimes wanatamani kuwa na watu maarufu kama ninyi. Ndio fursa sasa hivi.
Kwanza kabisa kuhusu swala la mahusiano siwezi nikasema nipo kwenye mahusiano. Mahusiano yangu niliokuwa nayo kwanza hayaeleweki. Sijui kama nipo kwenye mahusiano au sipo.
Maana nini?
Yaani haieleweki, yani kama yule mwanamke bado yupo au atatoka. Maana akiwaza mimi uzuri kwamba mimi nipo makavu live.
Kuna mchamba?
Yaani mimi hivi akinizingua nampa za kichwa. Alafu namwambia wewe bado mpenzi wangu natendea kuwa wangu. Sasa yeye sijui kwa upande wake kama ataweza kuvumilia kikinanda haya. Lakini kwa swala la mtoto mimi sijajaliwa watoto, labda watoto ninaosemea mimi, labda watoto dada zangu, watoto wa kakaangu, hivyo ndio watoto wangu, kwa sababu nina imani kwamba hata kesho na kesho kutwa hao ndio wazazi waliobaki. Uzuri kwamba sisi kwetu wazazi wetu wote tushazika. Kwa mimi watoto wa dada yangu, watoto wa kakaangu ndio watoto wangu. Mungu akijalia hivyo, kwa sababu nitawalea, lakini Mungu akijalia na mimi mwenyewe kipendezwa na Mwenyezi Mungu, basi tutaleta watoto. Lakini kuingia kwenye mahusiano rasmi mwenyewe sijui kama nipo kwenye mahusiano rasmi au la.
Bana, kwenye usiku wa shukrani kwa wasanii ambao wameshiriki kunako tamthilia ya Mission Impossible, ndio tupo hapa na mmoja kati ya washiriki ambao na wenyewe wana kijiji chao kwenye tamthilia hii, ndugu yetu hapa ambaye ni mjomba wake na Ngwengwe, mmoja kati ya watu ambao mdomo wao umewafanya waingie kwenye tamthilia ya Mission Impossible. Anaongea sana. Nyundo TV sambamba na Hatua TV tukasema kwamba tusiliache ili lipite. Wacha tuzungumze naye atuambie ilikuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki kunako tamthilia hii, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye kazi ya Chado Master Film, kazi inayofuata tutarajie kumuona na kipi ambacho amegain, kipi ambacho ameingiza kupitia kwenye tamthilia ya Mission Impossible. Mzee wangu inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Mungu anasaidia kabisa kama unavyoona.
Tunakufahamu kama Ima, tunakufahamu kama Kidali Michambo, is it?
Naam, nafahamika kama Emmanuel, lakini pia nafahamika kama Kidali Michambo. Kutokana na jina ambalo limezoeleka katika tasnia au jina ambalo nilipewa katika tasnia kutokana na uhusika wangu.
Ulichelewa kuingia kwenye tamthilia ya Mission Impossible kama uliingia kati hivi. Natamani nifahamu ilikuwaje mpaka Chado akakwambia bwana na wewe njoo ushiriki.
Kwanza kabisa niweze kusema ni kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa upande wangu havikuwa kichwani. Japo watu wengi walikuwa wanaongelea swala la mimi kwa nikiingia kwenye upande wa kuigiza basi itakuwa poa sana. Ila kiufupi ni kwamba kuna siku ambao Chado Master alitangaza audition kwamba alikuwa anahitaji kusaka vipaji vya watu ambao wanajua kuigiza. So ikanibidi mimi moja kwa moja niende nikashiriki katika ile zoezi. Kwa hiyo ikafanyika audition pale, nikaenda nikaperform, lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu na kutokana na alivyotujalia, alhamdulillah nilipita mimi kama mimi. Yaani katika audition nzima nilipita peke yangu. Kwa hiyo nina imani kwamba ni kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu pia akatujalia, lakini pia ni kadari ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Interview yako ilikuwaje mpaka upite peke yako kwenye kundi la watu wengi?
Kwanza kabisa ni kujiamini, kwa sababu nina imani kwamba mpaka nimepita peke yangu kwamba nilionyesha kitu cha tofauti ambacho wengine hawakuwa nacho. Kwa hiyo ndo ninachoamini kwamba interview yangu kwanza haikuwa rahisi kwa sababu sijawahi kufanya interview, na kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tumefanyia ile interview, yani kwamba ni mtu ambaye nilikuwa ni kama mshamba fulani hivi wa kamera, lakini jinsi nilivyokuja moyo wangu ulivyolizika, kwa hiyo niliachia moyo, nikaamua bwana nataka kuonyesha kitu fulani mbele ya majaji, kwa hiyo ikabidi nionyeshe kitu mbele ya majaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwani hukuwahi kuigiza kabla?
Kwa kweli sijawahi. Sijawahi kabisa. Kwenye Mission Impossible ndo series yangu ya kwanza, na kwa Chado Master ndo filamu yangu ya kwanza kabisa kwa kucheza, na yeye ndo director wangu wa kwanza kabisa kukutana naye kikazi.
Kuna vile ambavyo una act, vile ambavyo unazungumza, vile ambavyo unavaa usanii wako. Kama ni mtu ambaye mzoefu hivyo ameigiza sana.
Ndio maana nasema kwanza kabisa hiyo ni kadari kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu kusimama na kuperfect vizuri kama nilivyofanya mimi katika series ya Mission Impossible pia ni kipaji cha mtu, lakini sio rahisi kwa mara ya kwanza. Wengi wanahisi hivyo kwamba mimi labda nilishawahi kufanya hii kazi ya uigizaji huko nyuma, lakini hapana. Kwenye Mission Impossible mimi ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza na ndio kwa mara ya kwanza naanza kuonekana katika medias. Kwa sijawahi kupitia popote pale.
Ukitoka kwenye kuigiza unajiona wapi? Maana mimi kuna sehemu nakuona, natamani wewe mwenyewe sasa uniambie. Mbali na kuigiza unajiona wapi?
Kutokana na baadhi ambayo ninayo, kwanza kabisa usichokijua, mimi ni master of ceremony. Mimi ni MC. Ni celebrity mzuri tu kwenye masuala ya mashughuli.
Nakupa tangazo la bure uambie watu sasa pale.
Bwana nakwambia hivi mjomba Kingwengu hapa unanijua kama Kidali Michambo. Ndugu yangu ulipo nipo. Jambo lako lilete mikononi mwangu basi litakuwa mikono salama kabisa. Kwanza tunamtanguliza Mungu alafu unaniachia mimi. Tunatamba kivyetu vyetu kabisa yani.
Nikikuangalia namuona kama hapa kuna Juma Lokole, namuona hapa kama kuna Idris Kitaa, wale watu ambao wanachamba kwenye vipindi vya taarabu. Ulishawahi kuhisi labda una nyota hiyo, labda siku unaweza ukakaa kwenye kipindi fulani kwenye radio ama kwenye TV kufanya kazi?
Naamini katika hilo. Naamini katika hilo kwamba ipo siku moja nitasimama kwenye media fulani kutangaza kipindi chochote kile. Hata kama ni Mashamsham, hata kama ni Times FM, yani chochote kile, Clown. Yani nina imani kwamba siku moja nitasimama katika kipande hiko na nitaweza kuperform vizuri kabisa, kwa sababu kama mambo ya miambao hapa ndio nyumbani kwake ndugu yangu. Yani hapa ni madongo kwa madongo mpaka jitu litapike nyongo. Hivyo yani.
Huwa ushawahi kukodiwa kwa ajili ya kuwachamba watu?
Zinanikuta kazi za hivyo lakini sijawahi kuzifanya kwa sababu kumchamba mtu ambaye hujagombana naye na kipaji. Kumchamba mtu wengine wana nguvu ndugu yangu. Unaweza ukachamba ukaambulia ngumi. Sasa kwa kweli sijawahi kuifanya kazi ya hivyo, lakini zinakuja ni kazi nyingi ambazo zinakuja watu wanapanda dau kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hivyo, lakini sasa ukiangalia mimi sipo kwa ajili ya hayo. Mimi ninakuja kwenye shughuli ya mtu, nita celebrate ili mradi watu wafurahi, niendeshe shughuli ya mtu, lakini siwezi kuingilia ugomvi wako wewe na mtu mwingine basi mimi nikaja tu nikapayuka tu kachizi. Hapana kwa kweli.
Umezungumza kama wewe ni master of ceremony. Gharama zako zinawezekana kweli mtu akikutazama huyu Kidali Michambo namuona kwenye Mission Impossible na umaarufu wake, nitamweza kweli? Mamilioni ya pesa inawezekana kwa rahisi kweli?
Kwangu mimi naingilika kwa sababu mimi nabadilika kutokana na mazingira, alafu sisi wa Tanzania tunajijua wenyewe. Kuna mtu zewe vile anapokuja tu namuuliza shughuli inafanyika wapi? Shughuli inafanya pale pale nyumbani. Mtu kama huyo sasa uweze ukamtonga bei ya kimilionea ndugu yangu. Huyo unajua kabisa huyu na mimi baba mmoja mama mmoja. Lakini kuna wale ananiambia bwana tutaanzia nyumbani baada ya chakula tutahamia ukumbini. Sasa wale ndio ninawataka mimi. Wenye nali nali za kihaya fulani hivi, hao ndio watu ambao ninawahitaji mimi. Wale wakija sasa pale mimi ndo nainamia chini afu nafumuka na bei.
Mtu wa Vingunguti ndani ndani pale sehemu ambayo shughuli inafanywa nyumbani, gharama yake shilingi ngapi?
Inategemea, maana naweza nikajitolea Vingunguti mimi nyumbani.
Kwa kina Magolide?
Kwa hiyo inategemea. Yani ninategemea. Mimi Mswahili ndugu yangu, alafu mimi Mswahili nimezaliwa nao siuishi, yani siuigi. Upo damuni. Kwa mimi watu kama hao inategemea na ina shughuli. Mtu nikimpenda mimi naweza nikajitolea. Tunajua.
Sasa mtaani unafanya shilingi ngapi kama ni mtaani kwako?
Inategemea kuanzia 150,000, malikauli pia ipo, inategemea na ina shughuli inachukua muda gani. Hivyo kuna masharti madogo madogo. Unaona? Ambayo yanaweza tu akakizi mahitaji. Hivyo nikaja nikafanya shughuli, lakini 150,000, laki tunafanya kuanzia laki kwenda juu. Yeah.
Kwenye hii ya wewe kuwa mtangazaji kwenye baadhi ya vipindi vya Mwambao, ulishawahi kufanya mchakato wowote kujipenyeza sehemu fulani hivi, labda Wasafi, kuna clown pale, kuna kina Liama pale, ulishawahi kujaribu kitu kama hiko?
Kiukweli bado sijawahi na bado sijafikia level hizo za kusema nataka kuwahi, japo watu wengi wananipush out kwamba hem, jaribu kuzunguka, jaribu kwenda kwenye hizo eneo la unaweza ukajikuta umepata nafasi huko, lakini bado sijalifanyia kazi hilo, ila Mungu akijalia bado tuna kazi nyingi ambazo na nini, bado nataka nionyeshe vya uvunguni ambavyo nimefunika, bado ambavyo havijaonekana kwenye Mission Impossible. Hivyo yani nina imani tu kwamba kitu kizuri wanasemaga siku zote Waswahili wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitangaza. Kwa hiyo mimi nina imani tu watu watakuja watanikalisha chini na wataniambia bwana, tunahitaji kufanya kazi na wewe, basi itakuwa ndo muda wake. Kila kitu kinapangwa na Mungu, unajua.
Wewe maana ushakuwa msanii rasmi sasa wewe kuanzia Mission Impossible.
Mimi ninaamini katika hilo. Yaani mimi ninaamini katika hilo kwa sababu mimi nabadilika mazingira. Ukitaka nicheze chizi basi nitavua nguo nitatembea kama chizi. Ukitaka nicheze marehemu basi nitakauka kaa utashangaa wewe. Ukitaka nicheze kama mwehu basi nitakuwa mwehu kweli kweli. Na ukitaka kwenye masuala ya Uswahili ndo kama unavyoniona. Yani ni hivyo.
Sini gani ambayo unaifurahi sana ukikumbuka kwenye Mission Impossible?
Sini ambayo ninaifurahia mimi, sini ambayo
Ukisahau nakukumbusha.
bwana, hii sini nilienda kwa mara ya kwanza kabisa, nimeenda kukutana na Chado. Nilitoka mimi na Mama Ngwengwe, tukaenda moja kwa moja kwa Chado Master kwa ajili ya kwenda kumuulizia Ngwengwe. Tumefika pale, yule bwana mimi nilikuwa sijui naenda kukutana na nani. Ile kitendo cha kuanza kuchamba kwanza alivyojitokeza tu nikasema hapa leo kazi ipo. Unaona? Ila
Alikuwa bado hajakupiga pale.
pale alikuwa bado hajanipiga.
Ulizima.
Yani pale sasa unajua vitu kama vile wanasemaga siku zote Tanzania ni watu wa kujiongeza. Na ukitaka kupigwa eneo kama lile umetaka. Yani pale kofi la kwanza la pili ukishaona mibao yake miwili mimi siwezi, unakauka kwanza. Yule anajua ameua. Unanielewa? Akishaanza kuondoka anainuka afu namchimbia mkoa anamwambia tujaishia hapa. Yani mimi tutapambana labda upite juu.
Ukimaliza unakimbia.
Yani wewe labda upite juu, ukipita chini mimi na wewe afu unachola. Kesho kukutana naye unaanza kuchuma maua. Na kaka upo. Salamu kwa wingi nini heshima kama zote. Kwa ndo hivyo.
Mwisho wa siku mtaani wanasemaje sasa mara baada ya wewe kuingia kwenye fani ya usanii?
Ya uigizaji.
Tukiachana kwanza na swala la mtaani, hata kwetu sikuwahi kusema hata kwa mtu mmoja kwamba mimi ninaingia kwenye masuala ya kuigiza. Kwangu ilikuwa kama surprise kwa sababu wao ndio walianza kunitafuta mimi. Unajua kuna kitu wanasema kwamba kuna vitu vingine sio kila jambo mpaka uliweke public. Si ndivyo? Kuna vitu vingine tunawacha watu wajionee. Si ndivyo? Kuna watu wengine tunawaachia watu wajionee. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niliingia moja kwa moja kwenye swala la tasnia. Mapokezi yalikuwa mazuri. Mapokezi yalikuwa mazuri, kila mtu ali appreciate kitu ninachokifanya, waliendelea kunipa moyo hivyo yani. Kwa namshukuru Mungu katika hilo.
Familia, labda ndugu jamaa na marafiki nyumbani, wazazi wakasemaje sasa kuona wamemtoa msanii na wao walau watu wanamtazama kwenye mitandao?
Kwa mara ya kwanza, na sidhani kama atakuja kutokea siku yetu, familia yetu ina nyota ya walimu. Yani walimu kibao. Yani CWT imejazana kibao.
Matisheti yale.
Chama cha Walimu Tanzania, yani wamejazana kibao. Kwa mara ya kwanza wanaenda kutoa msanii wao wenyewe hawaelewi mpaka kesho. Yani mpaka kesho wananiuliza ndoto yako inasemaje, naambia ndio hivyo hivyo yani. Kama Kanumba kaziko basi nitafufuka. Mimi hapa nipo uwanjani.
Unajiona Kanumba ajaye?
Yaani mimi zaidi ya Kanumba. Tunaomba Mungu inshallah. Kwani Kanumba kipaji alipewa na nani?
Na Mungu.
Na sisi tunamuomba Mungu.
Familia kwa ujumla ipoje? Watu wengi wakatamani wafahamu Kidali Michambo ana watoto wangapi? Ameoa, ana mchumba ama ana mahusiano ambayo hayaeleweki mguu nje mguu ndani? Watu unajua sometimes wanatamani kuwa na watu maarufu kama ninyi. Ndio fursa sasa hivi.
Kwanza kabisa kuhusu swala la mahusiano siwezi nikasema nipo kwenye mahusiano. Mahusiano yangu niliokuwa nayo kwanza hayaeleweki. Sijui kama nipo kwenye mahusiano au sipo.
Maana yake nini?
Yaani haieleweki, yani kama yule mwanamke bado yupo au atatoka. Maana akiwaza.
Kuna mchamba?
Mimi uzuri kwamba mimi nipo Makavu Live. Yaani mimi hivi akinizingua nampa za kichwa. Alafu namwambia wewe bado mpenzi wangu natendea kuwa wangu. Sasa yeye sijui kwa upande wake kama ataweza kuvumilia kikinanda haya. Lakini kwa swala la mtoto mimi sijajaliwa watoto, labda watoto ninaosemea mimi, labda watoto dada zangu, watoto wa kakaangu, hivyo ndio watoto wangu, kwa sababu nina imani kwamba hata kesho na kesho kutwa hao ndio wazazi waliobaki. Uzuri kwamba sisi kwetu wazazi wetu wote tushazika. Kwa mimi watoto wa dada yangu, watoto wa kakaangu ndio watoto wangu. Mungu akijalia hivyo, kwa sababu nitawalea, lakini Mungu akijalia na mimi mwenyewe kipendezwa na Mwenyezi Mungu, basi tutaleta watoto. Lakini kuingia kwenye mahusiano rasmi mwenyewe sijui kama nipo kwenye mahusiano rasmi au la.
Ule naye una muda naye muda gani ulikuwa naye?
Wa kwanza alifariki, asante nishapoa.
Pole sana.
Lakini wa pili nilokuwa naye sio muda mrefu sana, mwaka jana mwezi wa 9 ndio nimeingia kwenye mahusiano.
Penzi jipya kabisa hii.
Lakini ukiliangalia kama limekomaa. Maana lina mikiki hilo.
Nani ambaye ni mkorofi sasa wewe yeye?
Sasa hapa sijui, naweza kumuonea mtoto wa watu afu wako akaja kuiona hii ikawa balaa.
Hebu tumalize basi, zungumza na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya na watu ambao wanapenda kali yako ya kuchamba.
Bwana, kwanza kabisa napenda niwashukuru mashabiki zangu. Wananiita Emmanuel Bernard Tindwa. Mimi ni kijana mmoja wa Kingoni, iko safi kabisa. Nisijua shari, ni mwenye magoli yangu ya mbali, napiga kwenye news zangu 90. Usichokijua unajua kwamba siku zote kuna watu wananidefine mimi tofauti kutokana na mdomo. Mdomo kala yake Mungu. Hilo kwanza lieleweke. Unaweza kumdefine mtu katika utafutaji, kila mtu anatafuta kwa njia yake, hilo kwanza likumbukwe. Kwa sisi wote tupo katika utafutaji. Wewe unavyomuona mtu anachicharuka ndo anatafuta tonge lake, ndugu yangu. Mimi nacharuka naingiza mzigo mfukoni. Wewe tena umekaa hapo una kazi ya kuweka mkono na shavu utazama na mwajini na kushoto. Endelea kutapata hapa hivyo, mimi mwenzako unipati. Ndio hivyo ndo naondoka, hatimaye nipokaa kwenye viti nafanya interview, ukija kufanya masiala mashamsham classic clown huko mimi natamba kama asilei vile. Kwa ndio hivyo, usikate tamaa, pambania kipaji chako. Si wengine ni madarasani tulishashindwa. Tumeamua kuingia mtaani, mtaa umetubwaruza. Nimemaliza form 4 2018 niwakumbushe.
18.
Nikapata zero. Oh kabisa yani.
Zero kabisa.
Yani oh kabisa walimu wenyewe.
Hadi Kiswahili.
Yani sikupata chochote zaidi ya zero.
Ulikuwa usomi maana yake ilikuwa nini?
Kusoma nilikuwa nasoma lakini sielewi, si unajua lugha ya kigeni ile.
Lakini nyumbani CWT ipo.
CWT ipo, babangu mimi amefariki mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Kwa hiyo unajua? Kwa uzuri kwamba kinachonibeba sasa hivi mimi ni kipaji changu. Kipaji changu ndo kinachonibeba. Mimi ni master of ceremony, MC, lakini mimi nimesomea masuala ya food production, mapishi, ni mpishi. Lakini unaponiona hapa ni makeup artist. Ni mtu ambaye anahusika na masuala ya makeup.
Unapodoa podoa watoto wazuri.
Kabisa nikikamata sura yako na kubaluza kisawa sawa. Yani hivyo. Hizi kazi zote vitatu ukija kuangalia zinabebana. Kwenye shughuli ukipata kazi sasa hivi, ukifanya kazi ya UMC ukikosa utapata kazi ya mapambo, ukikosa utafanya kazi ya kupika, ukikosa utafanya kazi ya makeup, sijui unaelewa. Yaani zote zinafanyaje? Zinabeba. Mimi sio ila kuzipanga zote hizo.
Uliona fursa.
Niliona kwa najua sitokosa kote, na ndo kama hivi jina linaendelea kulikuza, brand inazidi kuwa kubwa. Kwa Allahu yaalam, nitakuwa na saluni, nitakuwa na catering kubwa, nitakuwa na masuala ya decorations, lakini nitakuwa na Masuala yangu ya UMC kama unavyojua, lakini ndo na uigizaji kama hivyo, mara papu jua kali, ogopa kidogo ndugu yangu, pata chimbika Tanzania.
Wewe upita jua kali.
Ipata tifuka bila jembe.
Jua kali kwa nani? Ni kwa Lamata?
Yaani hivyo, tuombe Mungu inshallah tukifikia huko, acha doso mwenzenu.
Kuna watu lakini unaweza wakadisi, wewe uende jua kali wewe. Hebu unawaambia neno gani ya watu kama hawa?
Wakumbuke kwamba Mungu sio mjomba wao, afu wageuke nyuma, kikiona kisogo chao basi ninaweza isiwezekane. Lakini kama ukigeuka nyuma na kisogo kinasogea, basi ninaweza nikafika jua kali. Ni nguvu kujiamini tu mjini. Tasbih kwa wingi, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumuomba Yesu ndio tunamlilia. Wanga wenyewe naomba chawi, kwa nini nishindwe? Naomba na ipo siku itatiki tu.
Mwambie Lamata bwana kuna kipaji hapa.
Jamani Lamata Village. Mungu akijalia kama mnavyoona. Ikiwafikia hii basi naomba salamu ziwafikie. Mimi nipo tayari kufanya na nyie. Yaani nipo tayari kufanya kazi na nyie tena kwa moyo mmoja. Hata mkiniweka getini, mimi ninajua nitaparticipate vipi getini kwangu. Hivyo yani.
Sasa getini utamchamba nani pale?
Hata atakayegonga hodi. Yaani unaanzaje? Kuna Watanzania wengi ndugu yangu wanafika hapa na kukuta mijiwe gonga hodi. Sasa kwa nini niharibu kibarua changu? Kwa nini ugonge geti la bosi na jiwe? Tuanzie hapo tu kwanza. Kwa mimi wanajua tu ladha zangu utakutana nazo wapi. Yaani mimi ndugu yangu nipo kama ndizi. Unavyonivua nguo ndo ninavyokupa utamu.
Atakapokuja ndio kumpokea.
Yaani mimi kuja juu na kudaka katikati na kuchalaza chini na kuburuza kwenye mawe. Kwa hiyo utachagua wewe unasimamia wapi? Hivyo yani.
Bwana asante sana.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru.